Lilian, kwa kuanza tu, wewe kwako hedhi inakuwa hali ya kawaida ama ni changamoto?
Ni changamoto kwa sababu pia unapitia katika maumivu makali sana kipindi upo hedhi. Yeah.
Aha. Kwa hiyo unataka kuniambia haya yaliyofanywa kule nchini Kenya ya kutaka kupewa ama mapumziko ya siku 2 kila mwezi ni sahihi?
Ni sahihi, lakini ukiangalia mpaka kufika katika sera kuna vitu vingi vimefanyika hapo nyuma. Kuna uchechemuzi wa hali ya juu, kuna tafiti zimefanyika, na kama ambavyo tumesikia ni kaunti ya Nairobi pekee haipo kwenye sera wa haipo kwenye sheria maalum. Lakini kwa upande wa Tanzania hatuna hiyo sera wala hatuna hiyo sheria. Na si kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kwa upande wa Tanzania, inawezekana vizuri sana. Lakini tukiachia hiyo, ukiangalia kwamba kabla hujafika kwenye kufanya uchechemuzi kuhusiana na hiyo siku mbili likizo, bado kule chini kuna changamoto ambazo tumekuwa tukizitatua au kuna baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tukivipeleka serikalini kwa kutoa tozo pedi, yani pedi itolewe tozo. Kwa sababu kulingana na tafiti tulizozifanya kule kwenye jamii yetu, hususan kwa watoto wa ndani ya shule, imeonekana kwamba 60% bado wanakuwa hawaendi shuleni kwa sababu ya masuala ya pedi. Unaona, kwa hiyo moja ya uchechemuzi ambao tumekuwa tukifanya sisi kama wadau wa kimaendeleo ni kuhakikisha kwamba tunaondoa tozo ya pedi ili pia watoto wa kike wapate nafasi ya kwenda shule. Kwa hiyo pedi iwe inapatikana kama vile ambavyo dawa nyingine zinavyopatikana kwenye sehemu za afya. Kwa hiyo ukiangalia kwamba bado tuko kwenye hiyo uchechemuzi wa hiyo jamba sasa, na haijafanyiwa kazi bado na serikali. Sasa tukianza kusema kwa habari ya kuleta siku mbili wafanyakazi wanawake wapate likizo ni jambo ambalo linawezekana, lakini ukizingatia kuna baadhi ya vitu ambavyo havijafanyika kwanza mpaka tufike kwenye hiyo level. Sisi tunatofautiana sana na Wakenya. Kenya tayari kuna sheria ambayo ina pedi bure. Hiyo ni sheria ambayo imepitishwa mwaka 2017. Kwa hiyo wako kwenye level nyingine ya sheria ambayo inaleta kwamba kuwe kuna likizo siku mbili. Sasa ukiangalia Tanzania bado hatujafika hata kwenye hiyo level ya wasichana wa kike mashuleni kupata pedi bure, alafu ndo tuende kwenye level hiyo ambayo wafanyakazi wa kike wapate likizo ya siku mbili. Yes, kwa hiyo tunatakiwa tupite katika hatua fulani ili tuweze kufika. Lakini sio kwamba itaiwezekana, ni jambo ambalo linawezekana kabisa.
Aha. Imetazama kwa upande wa wanawake pekee, lakini tunaona wanafunzi wa kike ambao wadogo tu, wengine wako mashuleni na nini. Sasa swala hili likiwa linakwenda kuanzia kwa wafanyakazi mpaka na wasichana mashuleni, unahisi litakuwa sawa?
Ndio. Litakuwa sawa, litakuwa sawa. Endapo kama tutafanya uchechemuzi kwa pamoja, sisi wanawake tukisimama pamoja na wadau wengine wakisimama, tukitengenezea hoja, ni jambo ambalo linawezekana.
Lilian, unadhani kwa nini hedhi imekuwa ni changamoto kubwa kwa wanawake makazini na hata watoto pia mashuleni?
Kwa sababu ni vile ambavyo tunapitia kwamba kwanza kabisa kuna changamoto ya upatikanaji wa hizo pedi kwa upande wa kule vijijini kwetu, lakini pia maumivu ambayo mtoto wa kike anapitia kipindi anapokuwa hedhi, lakini kuna ile unyanyapaaji ambao unaonekana kwenye masuala ya kuhusisha kwa masuala ya hedhi.
Pedi.
Lakini pia uoga sisi tunalionaga kama ni jambo la mtu binafsi, sio kitu ambacho tunaweza tukakizungumzia public. Ndio maana pia kunakuwa kuna hizo changamoto kwamba kila mtu anaona mimi siwezi kwenda kutoka mbele kwenda kuzungumzia masuala ya hedhi, ni jambo ambalo mimi naweza nikalizungumzia mwenyewe. Kwa hiyo unakuta kwamba bado tuna hizo changamoto na huo fikra na uelewa kuhusiana na masuala ya hedhi salama bado imekuwa ni changamoto Tanzania kwa ajili ya kufanya uchechemuzi wa hali ya juu kwenye haya masuala ya hedhi salama.
Kitu gani ambacho unakitazama na kuona ni cha muhimu sana kuweza kuzingatiwa kwa upande wa serikali, lakini vile vile jamii kwa jumla, ili kuweza kufanya jambo kuwa jepesi na rahisi katika kipindi hiki cha hedhi kwa wasichana pamoja na wanawake?
Kwanza kabisa tulione kwamba ni jambo la kawaida na ambalo linamtokea mwanamke yoyote. Tuondoe hiyo unyanyapaaji na fikra ya kwamba hili ni jambo la ndani sana ambalo haliwezi kuzungumziwa katika sehemu ya hadhara, kwamba kila mmoja, kila mwanamke alichukulia kwamba ni jambo ambalo tunaweza kulisimamia. Sera na sheria zinaweza zikapitishwa kwa ajili ya kutulinda sisi, kwa sababu pia inajenga ustawi wa mtoto wa kike na mwanamke kwenye jamii yetu. Lakini vile vile ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya tafiti tuone kwa ukubwa gani ile changamoto lipo, kwa sababu watu wengine wanaweza kusema hapana, mbona mimi sipitii maumivu ya hedhi, ni wewe tu.
Unaona, kwa unakuta kwamba wengine wanarudi nyumba, wengine wanaenda mbele. Kwa hiyo lazima pia tushikamane kama sisi, ilifanyike utafiti kwa hali ya juu sana kuona ni kwa namna gani hizi changamoto zinakithiri kwenye jamii yetu. Tukiweza kuipackage vizuri, basi tunaweza tukaitengenezea hoja. Hata tukienda pale kwa wabunge kuambia jamani, hili ni jambo fulani na kulingana na hizi takwimu, basi linaweza likafanyika jambo kubwa la kutengeneza sheria au kupitishwa kwa sera ambayo inaweza ikakidhi haja za masuala haya ya hedhi hususan kwa wanawake.
Kwa nyakati hizi unahisi ni sera zipi zinapaswa kuzingatia kule makazini na mashuleni ambazo zinaweza kuzingatia zaidi katika masuala ya hedhi ili kuweza kuboresha afya na ustawi wa wanawake?
Kwa mfano kwa upande wa mashuleni, kitu kimoja ambacho huwa tunakipambania ni kupata pedi bure kwa watoto wa kike. Hiyo ni miongoni mwa sera ambayo tunatamani baadaye ifike katika level ya sheria kwamba tuondoe tozo, pedi ipatikane. Kwa sababu ukiingia kule vijijini kuna sehemu, japokuwa kuna baadhi ya watu ambao wanatengeneza zile reusable pads, lakini bado kuna changamoto nyingi sana ukienda kwenye masuala ya maji, baadhi ya maeneo huwezi kupatikana wa maji. Kwa hiyo huwezi kuwa unazitumia zile pedi mara kwa mara ambazo tunaziita reusable. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo huwa tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunapaza sauti ili watu waelewe kwamba hili ni janga kubwa sana ambalo lina ikumba watoto wetu wa kike wanashindwa kwenda shule. Kwa hiyo tukiweza kufanikisha kuondoa tozo ya pedi, pedi ikapatikana kama vile ambavyo inavyopatikana dawa, basi tunaweza tukasema kwamba tumeweza kutengeneza mazingira mazuri na ni miongoni mwa sera. Lakini vile vile kwa upande wa wafanyakazi wanawake tunatamani sana at least basi kama sio siku mbili iwe hata siku moja, kwamba wanawake wapate nafasi ya kuwa na likizo ambayo miongoni mwa zile likizo ambazo huwa zinaombwa, ili pia wanawake wapate nafasi ya kusema kwamba ni vitu vya aibu kwenda kusema eti manager naomba unipe likizo ya siku mbili, maumivu yangu najisikia maumivu. Kwa hiyo tunatamani sana pia tufike katika hiyo level, na hiyo itakuwa inalenga, itajenga heshima na utu wa mwanamke na pia uzalishaji wa kazi. Kwa mfano ukisema Tanzania, kwa mfano wa Afrika ni Kenya na Zambia pekee ndio wana hiyo sera. Kwa hiyo hakuna tena nchi nyingine yoyote ya Kiafrika ambayo ina hiyo sera. Ni nchi mbili tu, unaona. Kwa hiyo tunatamani sana pia tufike katika hiyo level. Tuone hizi sera mbili kwanza, then tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukasonga mbele.
Nini hasa kinapaswa kufanyika ili kuweza kufikia kwenye nyakati za namna hii ambazo tunazitamania?
Kwanza kabisa ni uchechemuzi wa hali ya juu ambao unatakiwa ufanyike. Inamaanisha kwamba sisi tukiwa kama wadau, wanawake, maactivist wote ambao wanatusikiliza, ni kuungana na kutengeneza hoja kubwa sana ya kwa nini tunataka sera ya masuala ya hedhi, tupate likizo. Kwa hiyo tukiungana basi tunaweza tukafanikisha. Lakini pia utafiti unafanyika mkubwa sana, kwa sababu pia tunapokwenda kufanya ushawishi kwa wabunge wetu ambao ndio utaratibu wetu wanahusika katika kubadilisha sheria, lazima.
Lilian, na kukata, nitarudi kwako punde.
92.1 Crown FM. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
12 na dakika 30. Asante sana kwa kuendelea kuisikiliza 92.1 Crown FM ndani ya kasri hapa. Tunazidi kusonga mbele, tuko katika majadiliano hapa kuhusiana na hedhi salama. Niko na Lilian Kimati ambaye ni afisa uwezeshaji wa wasichana kutokea Jukwaa la Utu wa Mtoto, na tumeshaanza kuzungumza masuala mengi sana hapa ndani, amekwishaongea. Lilian, nilikukatiza kwa ukizungumza hapa. Unakumbuka ulipoishia?
Yes, nini tufanye? Yes, kwa hiyo kama tulivyosema hapo awali ni kwamba kitu cha kwanza ni uchechemuzi unaofanyika, lakini tafiti unatakiwa ufanyike, lakini pia elimu kubwa sana endelee kutolewa mijini na vijijini kwa habari ya masuala ya hedhi, isionekane ni jambo la mtu binafsi, bali ionekane kwamba ni janga ambalo ni jambo ambalo mwanamke anapitia, ni jambo la kawaida na kulizungumzia ni kitu cha kawaida. Lakini vile vile huwa tunasema tuhusishe sana wanaume, maana pia mara nyingi wanaume wanaonekana hilo halinihusu, ni la mwanamke, ni la mama, nenda kaongee kule. Unaona, kwa hiyo lazima pia tuwahusishe wanaume ili pia wajaribu kutambua umuhimu wa haya mambo.
Sawa sawa kabisa. Hapa studioni kama unapata nafasi ya kututazama, oh, bahati mbaya leo YouTube hatupo, pole. Niko pia na mgeni mwingine hapa ndani. Tuna masuala mengi yako mezani kwetu hapa, jengine baada ya hili la hedhi, lakini tunataka kutazama nafasi ya mwanamke katika jamii, tukimalizia mwezi huu wa Machi, mwezi wa wanawake ambao unatazamwa kama mwezi wa kipindi cha kutathmini pia mafanikio na changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wanawake katika kufikia ndoto pamoja na malengo yao. Kutokana na hilo basi, na tuko naye studioni hapa Faibet Mkenda, yeye ni mkufunzi wa masuala ya wanawake aliyejikita zaidi katika mafunzo ya ujasiri pamoja na kujiamini, ili tu aweze kutupatia kidogo mtazamo wake wa kitaalam kuhusiana na kujiamini. Faibet, karibu sana.
Asante sana.
Tuko na Lilian hapa amezungumzia masuala ya hedhi ya wanawake, nawe ni bahati nzuri ni mwanamke pia.
Yeah.
Suala hili kwako ni changamoto ama ni kawaida, na unalipokeaje kutakiwa kupata walau siku moja mbili ya likizo kwa mwezi?
Well, ni vizuri kama alivyoelezea ni kwa nini, kwa sababu inapokuja kipindi cha hedhi kila mmoja ana namna yake ambayo inamkuta. Kuna watu ambao wana severe pains, ukuta haiwezekani kabisa kufanya kazi yoyote, inahitaji kuwa nyumbani kupata matibabu, mwingine analazwa pia. So kunapokuwa na hiyo siku moja ya kupata mapumziko, ajiweke vizuri, awe na hizo pedi zinazopatikana kirahisi, mwanamke ufanisi wake unaongezeka, lakini hapo hapo mwanamke kujiamini kwake kunaongezeka. So it is very, I totally agree.
Aha. Kwa tuanzie hapo hapo kwenye kujiamini. Watu wengi sana wanakuwa hawako comfortable wanapokuwa kwenye hedhi kama ulivyogusia kidogo. Unadhani suala la kujiamini linaweza kumtosheleza mwanamke akapata ile confidence ya kuweza kuingia popote hata kama akiwa katika hali ya namna hii?
Inawezekana, na inawezekana endapo tu atakuwa kwenye mazingira sahihi, lakini pia inawezekana kama atatumia nyenzo au taulo sahihi, kwa sababu unapokuwa umetumia kitu ambacho huna uhakika nacho, kusimama kwako, kukaa kwako, kwenda mahali sehemu moja sehemu nyingine kunakuwa limited.
Aha.
So kujiamini kunakuwa rahisi kama uko mazingira sahihi na unatumia vifaa sahihi.
Kujiamini kunaweza kumsaidia mwanamke kwa kiasi gani, hasa wale ambao wako shuleni na makazini?
Swala la kujiamini ni muhimu sana. Na tukizungumza pia kwa wanafunzi ambao wako mashuleni, binafsi ninaamini hicho ndio kipindi ambacho mwanamke anatakiwa aanze kujenga kujiamini, kwa sababu maeneo mawili makuu ambayo mtoto wa kike anakuwa ni nyumbani na shuleni. Sasa kama mazingira ya nyumbani hayaruhusu mwanamke au mtoto wa kike kujiamini, basi at least mazingira ya shule yampe nafasi ya kujiamini. Kivipi? Anapouliza swali anasikilizwa, lakini mwalimu anaenda mbele kwa kumcompliment. Umefanya vizuri, kuna 1 2 3, boresha hapa 1 2 3. Hiyo inaonyesha kama mwalimu ana umakini na mtoto wa kike. Kuna shule zingine ambazo mtoto wa kike haonekani kama anaweza kuchangia chochote, aidha ni kwenye uongozi, maswali darasani, wanafunzi wa kiume ndio wanatafutwa wajibu maswali. Sasa hayo yote yatachangia kama mtoto wa kike huyo atajiamini au la. Na sasa akikuwa kwenye mazingira tangu akiwa mdogo, anakuwa kwenye mazingira ambayo hajiamini, ndipo tunakosa sana kundi la wanawake ambao pia hawajiamini, ambalo linaathiri pia taifa kwenye uongozi, kwenye influence, uchumi pia.
Hali ya kuto kujiamini hapa nyumbani kwetu Tanzania unaitazamaje, hasa kwa wanawake na wasichana?
Hali ya kujiamini bado ni sekta ambayo inahitaji kuongelewa. Tunaishi kwenye kipindi ambacho vitu vingi vinafundishwa. Tunafundishwa namna ya kuwekeza, namna ya kuwa visible, namna ya kujifunza mambo fulani. Vitu vingi sana tunafundishwa, lakini kitu cha msingi ambacho kinaachwa au kinazungumzwa kwa udogo sana ni kujiamini. Kujiamini ndio msingi wa kufanikiwa kwenye sekta yoyote. Hapa tunamzungumzia msichana wa kike, si ndio? Na hata kama amekuja kuwa mtu mzima, hajajengewa mazingira ambayo anaweza kujiamini, bado ana uwezo wa kujifunza namna ya kujiamini. So kwa Tanzania kwa kweli bado tunahitaji hayo mafunzo. Na uzuri ni kwamba tunao wanawake wengi ambao wameonyesha kwamba Ukijiamini nini kinatokea? Ukijiamini ni fursa zipi utazipata? Ukijiamini ni matokeo gani yatapatikana? Tuna wanawake wengi ambao ni role models ambao wako kwenye sekta mbalimbali, sekta ya uongozi, fedha, you name it, ambao wameonyesha kwamba kama mwanamke akiamua kujiamini kwanza. Hapo hapo kujiamini ni nini? Kujiamini ni kuamini uwezo wako, thamani yako na uwezo wako wa kupambana na changamoto. Baada ya kuwa na hivyo vitu, unaenda mbele sasa, unapata ujasiri. Maanake ni kwamba ujasiri unaanza au unafuatia baada ya kujiamini. Huwezi kuwa na ujasiri kwenye kitu ambacho hujiamini kwacho. Huwezi kuchukua hatua kama hujiamini. Huwezi kuwa bold and audacious kama hujiamini. So kwa Tanzania kwa kweli bado tunahitaji watu ambao wanaweza kutufundisha hiyo namna ya kujiamini. Lakini pia sababu nyingine ya wanawake kutokujiamini ni traumas. Kuna matokeo ambayo yametokea hapo akiwa utotoni yamewasababisha wawe conserved, wajifiche, wasionekane, kwa sababu kuna ile kukumbuka nikionekana, kuna wakati nilionekana labda nikabezwa, kuna wakati nilionekana nikatukanwa. Sasa hiyo yote ni sababu ya kumfanya mwanamke kutokujiamini.
Kuna vitu gani unavitazama hapa nyumbani vinafanyika ambavyo unaviona kabisa hivi vinaweza kuwa ni sababu mojawapo ya kuwafanya wanawake wengi kukosa nafasi hiyo ya kujiamini?
Sababu kama nilivyosema, sababu kuu ni hiyo, kutokuonyesha thamani ya kile ambacho mwanamke anasema. Tunao wanawake ambao wako kwenye uongozi, lakini tunao pia wanawake ambao hawana ngazi yoyote, wako kwenye level hata ya familia. Unakuta familia baba tu ndo ana say, mama hana say, hana kauli. Kwa sasa kama mama hana kauli tangu nyumbani, sio rahisi wewe mwanamke kuwa na kauli kazini. Umeelewa? Kama binti wa kike hana kauli nyumbani kwa baba yake na kwa wazazi wake, sio rahisi huyo mwanamke au huyo binti kuwafanya vizuri chuoni au sekondari, sio rahisi. Kwa mazingira au tuseme vyote ambavyo tunaviona huku nje kutoka kwa wanawake vinaanzia nyumbani.
Nyumbani.
Kwa wazazi wetu wanatuchukuliaje? Je, niko kwenye mazingira ambayo nina haki ya kusema kitu fulani? Naweza nikatoa mada fulani au hoja fulani ikasikilizwa? So hivyo vyote kuanzia nyumbani vinaendelea vinaendelea. Sasa akija huku nje ndo tunakuwa anaweza akawa na wazo zuri. In fact, moja kati ya wanawake ambao wana mawazo makubwa sana ni wanawake ambao hawaonekani.
Kwa namna ipi?
Kwa namna ya kwamba hawaonekani kwa nje, yani hawasikiki. They are not seen, they are not heard. Wana mawazo makubwa sana. Lakini kinachowazuia ni hiyo kwamba haamini kama wazo lake litaleta mabadiliko yoyote.
Sawa sawa.
So kila kitu kinaweza kwenye ngazi ya familia.
Faithbert, nitarejea kwako baada ya break fupi.
92.1 Crown FM. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Tunaukamilisha mwezi wa wanawake wa mwezi huu wa tatu, na hapa studioni tuko na mazungumzo mengi sana ambayo yanawagusa wanawake katika mambo ya masuala ya hedhi, lakini pia kujiamini. Huku niko na Lilian na huku ni sawa Lilian na huku niko na Faithbert. Wote hawa ni wanawake ambao wamejipambanua ipasavyo, na ndio maana wako hapa katika kutusaidia kuwapatia wanawake wengi elimu ambazo ni za muhimu na msingi sana. Alikuwa akitueleza hapa ni vitu gani hasa ambavyo vinasababisha wanawake kuto kujiamini, na tumeambiwa hali inaanzia majumbani, sivyo?
Yes.
Sawa, hali kama ambavyo umeieleza Faithbert, majumbani pengine panaweza kuwa pana sababu kubwa ya kuwafanya wanawake wakiwa watoto wanakuwa katika hali ya namna hiyo ya kuwa na woga na kuto kujiamini. Kwa hali unavyoiona hapa nyumbani, ili sasa kuweza kutengeneza mwanamke ambaye atatoa uoga na kujiamini na kutangulia mbele katika kukimbizana na haki zake na kupambania kile ambacho anakiona kinastahiki kuwa katika maisha yake, nini tunapaswa kufanya?
Okay.
Nitaongea kwa levels tofauti. Tukianzia kwenye level ya kifamilia, ndipo hapo sasa wazazi inabidi waamke, watambue ya kwamba binti wa kike anao uwezo wa kuleta mabadiliko. Sauti ya mtoto wa kike inafaa kusikilizwa na inafaa kutekelezwa. So inapokuja kwenye masuala ya maamuzi nyumbani, msiache kumshirikisha mtoto wa kike. Lakini pia mtoto wa kike anapokuwa na shida fulani asikilizwe, lifanyiwe kazi. Kunakuwa na uhuru sana mtoto wa kike anapokuwa na mahusiano mazuri na wazazi wake, especially mtoto wa kike na baba yake. Kisaikolojia ipo hivyo. Baba anapompenda mtoto wake wa kike zaidi, au tuseme anapompenda mtoto wake wa kike na kumsikiliza emotionally and physically, mtoto wa kike yule ana asilimia kubwa za kukua, kujiamini kuliko mtoto ambaye hana hayo mahusiano. Lakini pia hiyo haimtenganishi mama. Mama na mtoto wa kike ni kitu kimoja, wao ni marafiki wanaoendana. Hivyo mama akiplay part yake vizuri kwa mtoto wake wa kike na baba akaplay part yake vizuri kwa mtoto wa kike, basi hiyo mtoto wa kike nina uhakika anakuwa kwenye mazingira ambayo hata akianza kutoka huku nje akaenda chuo yuko mbali, lakini ule ujasiri ambao ameanza nao tangu kwenye familia yake unakuwa unaleta matokeo. Lakini kitu cha pili ni yule mwanamke sasa ambaye tayari hajakuwa kwenye hayo mazingira, tayari ameshakuwa exposed kwenye huu ulimwengu, alafu anafika wakati sasa ambao anahitaji sasa, au ndo anagundua kwamba aha, kumbe ili nifanikiwe kwenye mambo fulani fulani nahitaji kujiamini. It is okay, ni sawa. Ndio maana tunatoa mafunzo mbalimbali kwa namna ya kumsaidia mtoto wa kike kuwa na ujasiri. Mtu kama huyo, cha kwanza akubali yote yaliyopita, yote yaliyotokea, akubaliane nayo, alafu aachane nayo, kwa sababu kuna umri ukifika, maisha yako sio tena jukumu la wazazi. Unatoka kwenye kublame wazazi kwamba wazazi hakufanya moja, hawakufanya mbili, hawakufanya tatu. Ni jukumu lako, ni maisha yako. So mabadiliko yataanzia kwako.
Ndani yako.
Yaani jukumu la maisha yako liko mikononi mwako. Hivyo ndo hapo sasa unaenda mbele kutafuta wakufunzi ambao wanaweza kukusaidia kuheal kama hauja heal. Wanakusaidia sasa kuchange your mindset, kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye your mindset. So akubali, aende mbele zaidi, atafute watu sahihi wa kuongea naye, atafute watu sahihi wa kumfundisha, lakini pia aanze kujitengeneza yeye binafsi kuwa yule mwanamke ambaye yeye anatamani kuwa, kazini, kwenye familia, kiuchumi, kitaifa, dunia nzima.
Ni kwa namna gani mashirika na taasisi binafsi pamoja na zinaweza ni kushirikiana na serikali katika kusaidia kuendeleza mafunzo ya ujasiri na masuala ya kujiamini pamoja na uwezeshaji kwa upande wa wanawake?
Swali zuri. Na kwa hapo naomba nipongeze, so far tunazo initiatives nyingi za wanawake ambazo zinalenga kwenye maeneo mbalimbali ya elimu, ya afya, mental health. So tuko vizuri. Rai yangu ni kwamba tuendelee kufanya hivyo na tuguse sasa kiini cha mwanamke kuchukua hatua ambacho ni kujiamini. Kwa sababu tukiwa train tu kwenye elimu, haya ameshakuwa na elimu, chukua hatua, haiwezekani. Ukiwa train tu kwenye maarifa fulani, haya wameshapata hayo maarifa, chukueni hatua, haiwezekani. Kwa sababu naomba nikutolee mfano, tunazo events nyingi za wanawake Tanzania nowadays, lakini cha kushangaza ni kwamba utakuta wanaofundisha saa ingine hata MC ni wa kiume, lakini event ni ya wanawake.
Wanawake.
Kwa nini? Unakuta wanawake ambao wana uwezo wa kufundisha au hiyo topic wapo, ila hawana ujasiri wa kuja mbele za watu na kuzungumzia hiyo topic. Kwa hiyo wakitafutwa hawapatikani. Mtu rahisi wa kumpata ni nani? Ni mwanaume. Umeona? So kwa kadri ambavyo tunawatrain wanawake kwenye maeneo mbalimbali, ni vizuri sana kila initiative na hata serikali iwafundishe wanawake sasa namna ya kujiamini, kwa sababu kwenye kujiamini ndipo mwanamke anachukua hatua, kwenye kujiamini ndipo mwanamke anafanya maamuzi sahihi akiwa na taarifa sahihi. Kwenye kujiamini ndo kuna matokeo hapo.
Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan asingekuwa anajiamini, asingekuwepo pale.
Kabisa.
Haiwezekani. Na pamoja na mambo yote yanayoendelea, bado ana ujasiri wa kusonga mbele. Huko ni kujiamini. Mtu ambaye hajiamini hawezi kuinuka pale anapokutana na changamoto, hawezi kukabiliana na mambo ya hapa na pale. It needs you first. So natamani kama ulivyoniuliza, kila shirika pamoja na serikali basi tuwekeze kuwa train hawa wanawake, lakini tusiwa train tu watu wazima kama sisi, tuanzie mashuleni. Mabinti tangu wanakuwa wadogo, shule za msingi, shule za sekondari, shule za vyuo vikuu, kote huko. Natamani kuwa kuna system, kuna network ambayo inajihusisha kuwa train wanawake tangu wakiwa wadogo kujiamini na kuwa na ujasiri.
Ni ukitazama Faithbert, ni ipi nafasi ya jamii hasa katika kuinua wanawake kuepuka zile dhana potofu ambazo zimo miongoni mwa jamii ya watu wengi, ili tu kuweza kuwasaidia wanawake hawa kufikia malengo yao bila vizuizi vya namna yote vile vya kijamii pamoja na kitamaduni?
Naomba nikujibu hivi. Jamii ni kitu ambacho huwezi kukicontrol. Jamii ni nini? Ni watu, si ndio? Moja kati ya vitu ambavyo huwezi kuvicontrol kwa namna yoyote ile ni watu. Unachoweza kukicontrol ni wewe mwenyewe. Hiyo nimesema hivyo nikiwa na maana kuna vitu hata ufanyeje, hata uwe mzuri vipi, hata uwe malaika kwa namna gani, jamii tu itazungumza kwa uzuri au kwa ubaya. Hiyo ni juu ya jamii. Swali ni je, unajiamini kiasi gani kuishi kwenye jamii ambayo whether you are good or not itaongea? Mwanamke anayefanikiwa kwenye eneo lolote si yule ambaye anapambana kubadilisha jamii na mwambia nini, ni yule ambaye anapambana kuhakikisha yeye anaamini nini kuhusu yeye na kuishi kwenye jamii hiyo hiyo. So masuala ya jamii itasemaje, hiyo ipo, hatuwezi kucontrol. So mwanamke ajiangalie binafsi kwanza. Train yourself first. Kama unataka kubadilisha jamii, wanasema badilika wewe kwanza.
Sawa sawa, ila dhana potofu ziko miongoni mwa jamii hiyo hiyo ambayo tunaiongelea hapa kwamba unatakiwa ubadilike ndani yako, lakini kutengeneza nafasi ambayo pengine itampa nafasi kila mmoja kutambua ile umuhimu pamoja na kile kilichomo ndani yake kwa ajili ya maendeleo.
Yeah. Ipo. Yes. Yes.
Manake kila mmoja atatoa zile dhana ambazo si sahihi zilizoko katika fikra zake na kuweza kutengeneza jamii ambayo pengine inaweza ikawa ina mwelekeo mmoja. Sawa sawa. Lila, nimekuacha kidogo kwa muda. Sijui upande wa hedhi tunakamilisha na jambo gani ambalo la muhimu sana wana jamii ungepaswa kulifahamu pamoja na serikali kwa ujumla.
Kuhusiana na masuala ya hedhi, kwa wasikilizaji wa Kasri, tulione kwamba si jambo la mwanamke pekee, nilione kwamba lina lengo la tutoe elimu, tuondoe ile dhana ya kwamba hili ni jambo la mwanamke na jambo la siri, kwa sababu huku sirini ndio tunapoumia zaidi. Kwa hiyo jamii ipate kutambua kwamba hili ni janga, hili ni jambo la kawaida na kwa nini tunalifanyia uchechemuzi ili watu walielewe vizuri, na lina lengo la kuleta heshima, utu na ustawi wa mwanamke, lakini vile vile uzalishaji. Kwa hiyo tuvunje hiyo dhana ya kwamba ile ni issue ya mwanamke tu, mimi hainihusu. Hapana. Yes.
Sawa sawa. Na jina linaniruka kidogo. Faithbert, una kipi cha kukamilisha kwa jamii?
Yes. Well, natamani kila mwanamke anayenisikiliza sasa hivi aelewe kwamba anapochukua hatua ya yeye kujiamini, anampa fursa mwanamke mwingine kujiamini pia. Unajua kuna zile dhana ya kwamba msiba wengi ni furaha. Huko hatupo. Huku tunataka furaha ya wengi pia iwe furaha. Maana yake ni kwamba kama ambavyo kuna wimbi la wanawake wengi ambao hawajiamini, tunatamani tutoke huko, kwa kuna wimbi la wanawake wengi wanaojiamini. Kwa kuna mifano mingi ya wanawake kwenye jamii ambayo inaonyesha kwamba aha, bwana, inawezekana.
Tukiwa tuna maswali tunajua ni nani wa kumuuliza, lakini wakiwa wanawake wachache ambao ndo wanajulikana hawawezi kusolve kila kitu. So ni rai yangu kwa kila mwanamke anayenisikiliza, anza hapo ulipo, badilisha mtazamo ulionao kuhusu mambo yote yanayoendelea. Jiulize, kutokujiamini kwangu kunanisaidia nini? Ninakosa nini ninaposhindwa kujiamini? Ukigundua unakosa vingi unaposhindwa kujiamini, maana yake ni kwamba solution tayari unayo na unaijua. Na solution ni nini? Basi anza kujiamini. Lakini zaidi ya hayo, kwa kumalizia, naomba niseme kwamba tunazo kampuni au network ya wanawake ambayo inafundisha na ina train wanawake kujiamini. Kujiamini upande wa kwanza, jijue wewe ni nani, halafu unaenda mbele sasa kuwafundisha kuchukua hatua kwenye maeneo mbalimbali ya uongozi, ya pesa. So kama wanahitaji msaada huo, mimi ni Faith Beth Mkenda, they can come. Tunaweza kuwa train, tunaweza kuwafundisha na tukatembea nao kuanzia mwanzo, kila mmoja kwa issue yake, na wakafikia ule utimilifu wa mafanikio wanayotamani kuyafikia.
Sawa sawa.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.